Mi kwanza ni mdau wa film na ni balozi vile vile wa Azam. Kwa hiyo jambo la Azam analionyesha kama balozi lazima niwepo, lakini ni mdau wa film na rafiki yangu ni mdau, yeye ni mcheza film, kwa hiyo lazima nije kuunga mkono. Yes.
Na pia unajisikiaje kuwepo kwenye red carpet pamoja na Zaylissa? Tumeona kwenye mitandao vitu tofauti tofauti, lakini still leo mmependeza kabisa upo na Zaylissa. Unajisikiaje upo kwenye red carpet?
Wewe kwa mfano ukiwa na kwenye red carpet na mtu unayempenda unajisikiaje? Swali obvious. Najisikia vizuri, najisikia furaha.
Wewe ni moja pia kati ya mtu ambaye upo kwenye categories, upo nominees. Tutegemea leo kushinda tuzo za Zaylissa?
Hapana, mi siko kwenye no category yoyote.
Haupo?
Yeah, no.
Kwa hiyo tulivyoona tumeona vibaya labda. Kitu gani labda pengine leo una expect? Unatamani kuona nini leo? Nakuja tutaama. Bugatti, mahusiano yako wewe na Zaylissa umekuwa ukiyaficha ficha kwa muda mrefu sana. Hivi karibuni nadhani ni one week nyuma ndio umetuandikia rasmi sasa kwamba umeonyesha watu nipo kwenye mahusiano na mtu fulani. Ni kitu gani hasa labda pengine nyuma kilikuwa kinakufanya mahusiano haya yawe ya siri?
Kila kitu lazima kwanza uridhike, unajua ukimexpose mtu maana yake usharidhika na ushaona huyu tutafaa katika mahusiano na pengine kwenye ndoa.
Okay.
Kwa lazima kwanza upime. Unajua na sisi binadamu tushagongwa gongwa na vijusi jusi na vijoka joka, kwa hiyo ili umexpose mtu lazima ujiridhishe 100%, na sasa nimeridhika na ndio maana niko naye hapa.
Sasa Bugatti, unaweza kujibu baadhi ya watu ambao wanasema mahusiano yako wewe na mtu umpendaye wanaona kama hayatakuwa na muda mrefu sana.
Sasa mimi nitawazuia watu kusema, kwani wao ndoa za kwao, baba zao, mama zao, shangazi zao wote sisi zimevunjika. Kwa nini wasianze kujadili hayo? Hapo nani ambaye katika familia yake hamna ndoa ambayo imevunjika? Anaandika hivyo utakuta yeye keshaachwa na mabwana 100. Mabwana tu wa kawaida 100, lakini yeye anazungumzia swala langu mimi na Zaylissa. Kiachana tukikulu yeye na mhusu nini? Kwa sababu hao ni mahusiano yetu sisi, mimi na yeye. Na kwa nini watu waombeane mabaya? Kwa sababu utakuta mtu anasema hivyo, baba yake na mama yake wote kila mmoja yuko kwake.
Eh?
Dada yake au kaka yake, huyu kaka yake yuko huku, shangazi yake yuko huku, mjomba wake yuko huku. Vipi uzungumzie mahusiano? Kwa sababu angalia na kwenu familia yako ina wangapi ambao washapewa talaka? Wewe mwenyewe ushakutembea na mabwana wangu. Kwa sababu wengi wanaandika hivyo ni kina mama ambao ni jealous kwa huyu. Hamna chochote, jealous.
Unapoona pengine mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano anapigwa mawe kwa namna moja au nyingine, huyu dada akafanya vile, huyu dada vile, wewe kama mtu ambaye unakuwa naye karibu, tunamalizia kaka, wewe kama mtu ambaye unakuwa naye karibu, waga unajisikiaje?
Mimi sijali wala sijali. Yaani mahusiano, yani kusema wakisema, I don't care. Yani najali nini?
Bugatti huyo.
Ona Zaylissa na Bugatti kama hivyo wanaingia ndani kwenda kushuhudia.